Mambo vipi mwanangu?
Shwari ndugu yangu.
Umeachia ngoma mpya inaitwa Do For Me.
Yeah, ni kabisa ni kweli.
Mtu akisikia jina tu anajua ngoma ya kizungu hii, na wewe tunajua huwa hufanyi kizungu. Imekuwaje jina la ngoma ni ya Kiingereza?
Mara ya kwanza ujue kipindi naandika hii ngoma nilikuwa nafikiria kabisa ni ngoma ambayo nitaifanya katika nani mbili, kwa sababu ngoma ambayo pia kipindi sasa naifikiria niandike hiyo mistari ya ngoma hiyo, nilikuwa nasikiliza ngoma ambazo ni za kizungu, yani zikiwa katika maazi yale yale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika kuifanya nikajua kabisa haiwezi ikapendeza kwa mziki ule ambao nataka uwe, haiwezi ikapendeza kama isipokuwepo at least katika kaladha ka kizungu, ndo nikawa ndo ikatokea vile.
Okay. Na Maua Sama ni mtu ambaye ulimfikiria mwanzoni kabisa kumshirikisha ama baada ya kufikia hatua fulani ukahisi yeye ndo anafaa kuwemo?
Yeah, Maua Sama ni mtu ambaye nilimfikiria kwa sababu ni kipindi nimepata idea ilikuwa karibia mwezi wa 12. Kwa hiyo Maua ni mtu ambaye toka mwezi wa 12 huo nimeipata tu ile idea kwamba natakiwa nifanye ngoma hii na hii, na mtu anayotakiwa nifanye ni Maua.
Mm.
Nikamcheki, ilikuwa mwezi wa 12, lakini Maua alikuwa chuo, alikuwa Moshi.
Mm.
Akaniambia poa, nikifunga nitakuja, lakini hakuweza kuja, yani mpaka mwezi wa kwanza ukapita, wa pili, ila tunawasiliana, nitakuja wiki ijayo, haji mpaka karibia miezi mitatu. Kwa hiyo niliweza kumsubiria ndani ya miezi mitatu. Baada ya hapo alivyokuja kweli ndo tukawa tumefanya naye.
Okay. Na ngoma imefanywa na maproducer wawili, The Classic pamoja na Manwater.
Yeah. Yeah.
Hebu niambie mgawanyo wa kazi ulikwendaje hapo?
Kama kawaida kwa sababu Classic anapatikana Mwanza. Kwa hiyo kipindi nimeipata ile idea ya ile ngoma niliangalia mtu ambaye naweza nikawa naye comfortable.
Mm.
Ujue D Classic ni mtu ambaye nimezoeana naye. Kwa hiyo hata akinipa beat nikaona kuna sehemu kuna mapungufu, nikimwambia tu D, hapa bwana tu change, tufanye hivi na hivi, ananielewa. Yani ni tofauti na ninapoenda kwa labda Majani kumwambia bwana hapa hapa siwezi. Kwanza mwenyewe ninaogopa bwana.
Majani watu wanamuogopa bado eh?
Yeah. Au hata Manuota vile vile. Kwa hiyo D nilivyo mcheki akanipigia beat akanitumia, nikaangalia, lakini kuna kitu nilikuwa sijakihitaji, yani kuna vitu vilikuwa haviko sawa. Kwa hiyo nikamwambia bwana nirekebishie hapa hapa na hapa na hapa. Na kweli akanirekebishia. Na hiyo inatokea mara kwa mara. D ni mtu ambaye ananisikiza mara kwa mara. Kwa hiyo baada ya kunitumia beats kutokana na ule umbali, na mimi nilikuwa natakiwa niitoe mapema kwa sababu ilikuwa mwezi wa kwanza. Ikabidi nimcheki Manuota kwa ajili ya vocal. Lakini sasa ndo tukawa tumekwama kutokana na Maua alikuwa hakuweza kupatikana yani kwa muda husika.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa Manwater sio producer anayefahamika sana kwa kutengeneza hip hop na vitu kama hivyo. Kuna producer ambao tunajua kina Nahreel, Makochali, Lamar, Pancho, sijui nini. Ni ngoma ya pili kufanya na Manwater. Unadhani kuna kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Manwater?
Manuota unajua cha kwanza ni mtu ambaye tunaheshimiana naye. Yaani endapo muda wa kazi yangu ninapoihitaji basi inakuwaga tayari. Umenisoma. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko serious pia na kazi yake. Akiniambia bwana Young Killer leo tunamaliza kazi yako, ni kweli tunamaliza kazi yako.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoipata ile ngoma na nikiangalia umebadilika, pia ni mtu ambaye alitengeneza chemistry kubwa na D Classic vile vile, ikabidi nimpelekee pia ile kazi.
Mm.
Na ni mtu ambaye pia niko naye karibu, yani ni majirani, yani studio yake na ninapokaa ni karibu. Kwa hiyo ni fast yeye, dakika hatua mbili tu akiniambia bwana session njoo tumalize kazi, dakika 0 naruka.
Oh.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza namkubali in short.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi ngoma haiwezi kwenda mbele kama hujafanya video. Ushafikiria kufanya video ya Do For Me, Do For Me, Do For Me, yeah.
Do for me. Yeah, nimefikiria kufanya video kwa sababu ujue video yangu ambayo imetoka 13 ni video ambayo ilikuwa nzuri. Yaani nilipata comment nyingi kuliko video zangu zote na ilinipa nafasi kubwa pia.
Yeah.
Kwa hiyo hii pia ninataka niifanye katika hatua nzuri. Sitaki kufanya video ambayo itakuwa ipepe tu yani video ovyo ovyo.
Mm.
Kwa hiyo najitahidi nipigane ili nipige level zile zile za 13. Inshallah Mwenyezi Mungu akibariki nitafanya, lakini kwa sasa hivi bado sijafanya.
Okay.
Yeah.
Sasa muziki vipi kwa rapper kama wewe? Rappers wengi wanalalamika sana shows hakuna nini, lakini sioni kitu kama hiki kiko kwako. Unaona mambo mswano, sio?
Mwenyezi Mungu kiukweli upande wangu awabariki.
Okay.
Sasa sijui ni kutokana na kumkumbuka mara kwa mara na vitu kama hivyo, lakini mimi sekta yangu kiukweli chochote napata kariziki kidogo sio mbaya.
Mm. Mambo mazuri Young Killer.
Mkono kidogo
Ya, sasa hutaki kukufuru make kuna wengine hata robo ambacho wanakipata hawakipati, sio?
wewe ni kabisa.
Kwa hiyo mambo mazuri.
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Lakini kuna mtu mmoja alisema kwamba baada ya Young Killer, Stamina, Country Boy na rappers waliotokea katika kipindi chenu, hakuna rapper mwingine tena ambaye amekuja. Tatizo nadhani nini?
Yeah. Tatizo mimi nahisi ni kujipanga kwa sababu imejaa, yani hip hop sekta kwa sekta yake kwa kweli sasa hivi iko full, yani watu wanakaza.
Mm,
Ukianza kuangalia mtu ili aje vizuri lazima hata akija tu wanaangalia nani ambaye katoka. Huyu kaja. Je, nani ambaye anatakiwa atoke pale hiyo pesa aikave yeye?
mm,
Kwa hiyo wanaangalia yuko Young Killer. Je, huyu ambaye anakuja na Young Killer nani mkali? Ah, Young Killer mkali. Kwa hiyo bado watu wanampangua. Kwa hiyo mtu anatakiwa ujipange kwa sababu kila watu sasa hivi muziki umekuwa ushindani.
mm,
Watu wanakaza, hamna mtu ambaye anakubali kufanya ngoma kinyonge, hamna mtu anakubali ashuke aje mtu mwingine, umenisoma. Kwa hiyo hip hop imejaa. Kwa hiyo ili kupata nafasi lazima ufanye ucreate, yani tengeneza kitu.
mm. Au sio?
Yeah, kwa sababu swaga tayari zipo, watu wana switch flow.
Mm.
Kwa hiyo ukija kwa kuswitch watu wanaangalia, ah, wewe na Joh Makini nani ana switch? Ah, Joh Makini ana switch, ah, tap. Wewe na Young Dee ana switch, hivyo hivyo.
Au sio?
Umenisoma. Kwa hiyo iko full hip hop.
Sawa sawa.
Yeah.
Pamoja na kwamba tunaweza tukaona kwamba hip hop inafanya vizuri sana Bongo, lakini kutokana na tuzo za nje zinazokuja, wasanii wanaotajwa, nadiriki kusema kwamba yani wasanii wa hip hop yani tuko yani tuna kwa kimataifa wasanii rap ya Tanzania yani bado sana.
Sure.
Zimekuja tuzo juzi za Afrima, wametajwa watu wengi sana yani mpaka Khadija Kopa, lakini pamoja na kuwa industry ya hip hop Tanzania imechangamka, mponyewe kina Joe, kina Fidi, kina nani, hakuna hata mtu mmoja ambaye ametajwa.
Sure.
Unadhani kwa nini hip hop ya Tanzania haiwezi kukubalika kama vile Bongo Flava, kina Omi, Diamond, Vanessa na nani?
Ujue si niseme labda hip hop hatuna video kali, hatuna connection, eh?
Oh, hamna hela, hamna hela nyinyi.
Hilo nalo linaweza likawa ni moja kati ya kwa sababu watu wengi, asilimia kubwa watu ambao hata ukiangalia katika mashow, ukiangalia listi ya watu 10 wanaopiga show mara kwa mara, hip hop ni wachache.
Okay. Mhm.
Unaweza kukuta tena yani ni kama wa 9 huko wa 8, yani ni wachache ambao wanapiga show mara kwa mara.
Mara kwa mara yani. Yeah.
Alafu pia mimi nadhani hatuna kitu labda cha kuwa surprise labda watu, kwa sababu ukianza kuangalia mziki wa kuimba ujue labda ukiangalia Diamond au vipi, katoa mdogo mdogo, ujue kwa hata huko hata Jay-Z akikaa kaangalia mdogo mdogo anaona kabisa hili mziki liko hili tofauti.
Mm. Mm. Tofauti.
Lakini hip hop ukija utasikia Young Killer anachana tu yale yale, anaona huyu mbona Kendrick Lamar naye anachana. Kwa hiyo hatuna kitu huyu yani surprise nahisi haipo yani.
Eh, au sio?
Yeah.
Unadhani ni hicho tu? Kwa sababu mi nikiangalia kwa mfano wasanii wa Bongo Flava, unaona sijawahi kuona msanii wa hip hop anasema ukimtoa Joh Makini, hakuna mwingine anayesema baba video yake imegharimu milioni 20 ngapi nini.
Ndo kama hivyo mavideo
Video za wasanii wa hip hop ni zile zile za zamani, milioni 5, milioni 2, 1 na nini. Wengine wengine bure, wengine wana hela kabisa, unamsikia mtu ana mashow kibao yani, lakini bado wabahili tu yani.
Bure. Sure. Asilimia kubwa wasanii wengi wa hip hop hawana backup nyuma.
Mm.
Yaani ukiangalia labda waimbaji ujue, ukiangalia utasikia hata kuna ngoma papa fulani nani nani, unajua, alafu ni yani sijai kuona msanii wa hip hop Bongo ana management cha kwanza. Yaani tukianzia hapo. Kwa hiyo ukianza kuangalia kipato chake kile kile anachokipata ndo akigawe akatoe video milioni 20, yeye mwenyewe hata ndinga ikiwezekana hana vile vile, inakuwa shughuli kiukweli.
Mm. Kweli. Sasa.
Kwa hiyo backup pia inakuwa ni chache kwa wasanii wa hip hop. Yaani hawana watu wa kuwasukuma yani kama wanavyosukumwa wenzetu wa Bongo Flava.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo unadhani itachukua muda mrefu sana kuwafikia jamaa mnawaita na nyinyi mnapenda kuwaita wabana pua sijui nini.
Naamini itakuwa hivyo yani. Yeah, wabana pua ni kweli, lakini ndo wanapiga hatua. Yaani wabana pua wanapiga hatua, lakini ni kweli Tukipata backup naamini tutasogea, yani kwamba bwana leo kajitokeza mtu, bwana Young Killer, sikia mimi ngoma yako fulani nimeipenda, au sio?
Au sio? Eh.
Do for me nimeikubali, mimi nakusaidia na kuongezea hata milioni 2 tu hapa, nataka unikandamiza chupa la ukweli. Ah, siwezi nikachukua milioni 2 nikala wakati nimepewa nikashoot video. Au mtu ajitokeze tu aseme Young Killer na kulipia video kwa Godfather, nenda kafanye, waone kama nitakataa. Kwa kiukweli mtonyo ndo unakuwa haukavi vizuri.
Au sio? Sasa nadhani nikupe fursa kuongea na mashabiki wako, uambie maneno kadhaa kuhusiana na ngoma mpya na mipango mingine.
Yeah. Ngoma yangu mpya ndio hiyo ambayo imekuja inaitwa Do For Me, au sio? Ni ngoma nzuri, au sio? Maadhi tofauti, nimebadilika kiasi chake, nimefanya ngoma ambayo vinanda kibao, au sio? Ni kujaribu kusogeza pia hata warembo pia, kwa sababu ujue wimbo wangu wa umebadilika ni ngoma ambayo ilinisogeza na warembo kibao. Kwa hiyo nimetoa na hii ili niwasogeze, kwa sababu ngoma iliyotoka 13 ni ngoma ambayo iliniletea wauni wengi. Kwa hiyo najaribu kusogeza nachanganya ili nipate mashabiki wa kweli, yaani wapenzi wa muziki wangu wa kweli. Kwa hiyo naomba nimsupport, au sio? Wimbo wangu ndio huo Do For Me, nimefanya na Maua. Na ngoma kibao zitakuja kutoka kwangu, video pia Do For Me itakuja. Shout out kwa mwanangu Lee Sini, au sio? Miss Hip Hop. Hao ndio watu ambao nipo nao, tunashauriana tufanyeje, lakini ngoma yangu ndio hiyo tu. Support. Hala ishobo.
Siwezi kukuacha kwa kutoa mistari kadhaa kwa sababu unafahamu una mashairi fulani mazuri sana ambayo mtu akiona lazima acheke. Hebu tu surprise kidogo.
Yeah. Walosema kuna mchawi kama pesa walielewesha, kupiga kazi asubuhi hadi jioni bila kupumzika napo nkukesha. Kubali wanachekesha, mimi natesa na salio la mistari, tuma nipige tafu nitawakopesha. Sa kama umekosa akili, pesa unazipataje? Siku zote jasiri uharika kufikiri kumliwaze, jitafsiri jipo ukali. Kisha tafuta pesa. Mnamuongelea Zari, Zari alikuishia kwa profesa. Habari ziwafikie na wanako, waambie wenzako. Siku hizi ukipenda imekula kwako, akili ndo hitaji lako. Maana siku hizi ukikosa pesa, mademo wanasema kamwe mamako. Yeah, hala ishu boy Young Killer Msodoki.